Vipi Simba?
Ndio.
Maana tuliona tweet ya Mohamed Dewji kama vile
Anauliza mashabiki yani, bwana tulete kocha mpya au tusilete yani?
Tulete ama tusilete?
Mimi siungi mkono kumleta kocha mpya Simba kwa sababu Juma Mgunda yuko pale. Unajua, kwa bahati mbaya kwenye nchi yetu sisi tunaita benchi la ufundi. Wakisema benchi la ufundi ni kama taasisi ya ufundi ambayo inatengenezwa. Nilikuwa najaribu kuangalia pale Manchester United. Of course hatuwezi kuwa Manchester United leo hii, lakini tunatazama kile ambacho wenzetu wanakifanya. Erik ten Hag ni kocha mkuu wa Manchester United. Makocha wasaidizi ambao wanafanya kazi kwa niaba yake wako 20.
Okay.
Kwa hiyo mbele unamuona yuko mmoja tu Erik ten Hag, nyuma yake kuna watu 20.
Kuna team.
Kwa hiyo ana jopo lile, ndio benchi la ufundi lina watu jumla 21. Pep Guardiola Manchester City, nyuma yake ana watu 9 ambao wanamfanyia kazi.
Na Mgunda yuko na wangapi?
Namuona Suleiman Matola, kuna kocha magolikipa ameongezwa, lakini mimi kwa maoni yangu Simba wanaweza wasimuongeze kocha mpya, wakamuongezea nguvu Juma Mgunda kwa kuleta wataalamu ambao watakuwa wako nyuma yake. Wamletee watu ambao wanaweza kufanya analysis ya mechi, wawili wamwekee nyuma, watafute watu ambao wanaweza wakafanya video analysis wamwekee nyuma, watafute makocha wa washambuliaji wamwekee nyuma, watafute makocha wa magolikipa wawili watatu wamwekee nyuma, watafute physio wamwekee nyuma, yani watanue, wamuongezee nguvu. Kumleta kocha mpya wakati mwingine ni riski na ni gharama kubwa, ni gambling. Ukimleta mwalimu mpya na yeye anataka kucheza kwenye staili ya kwake ambayo itahitaji wachezaji wengine.
Taanza kutifua tifua.
Yes, atafika kwenye kikosi, wako wapya, watu wataondoka, atahitaji kuleta tena watu wapya, kuanza kutengeneza timu mpya.
Atengeneze kikosi chake.
Kwa hiyo nafikiri wakishamtengenezea Juma Mgunda benchi linaloitwa benchi la ufundi lenye wanaume wa kazi nyuma yake, warudi kwenye timu, waje wamtengenezee timu bora ya kwenda kushindana na anaweza akawapa kitu.
Jioni ya leo.